Jumatatu hii ni siku ambayo mke wa Babu Tale ameweza kuzikwa kule Morogoro. Nafahamu kwamba alifariki kwenye weekend hii. Taarifa zimeanza kutoka Jumapili asubuhi, naweza kusema wengi tumeanza kuzipata. Na baada ya hapo tulienda msibani tukakueleza na kukuonesha kile ambacho kimeendelea pale. Hopefully ulikuwa unaelewa na uko aware na msiba huu mzito sana ambao kwa kweli umeweza kumkuta Babu Tale, na unaelewa yule alikuwa ni mke wake, kwa hiyo hawezi ukaelezea kiasi cha majonzi ambayo atakuwepo nayo katika kipindi hiki. Sasa Morogoro ambako mazishi yamefanyika, kuna matukio mengi sana yameweza kutokea, ukiacha watu ambao wameweza kuhudhuria. Nimeona Diamond, nimeona Hamisi Kigwangalla, waziri huyu, lakini kuna watu wengine mbalimbali ambao of course walikuja ama walienda kwa ajili ya kuhakikisha wanamsindikiza Shami kwenye nyumba yake ya umilele. Lakini tukio ambalo naweza kusema limehamisha tension yote ya msiba na kupata nafasi kubwa ni tukio la manager wa Diamond SALLAM SK kukataa mkono wa Harmonize wakati wako msibani. Unaelewa kwamba kuna ile utaratibu tu wa watu kupeana mikono msibani, ni jambo la kawaida sana. Sasa Harmonize alipofika na timu yake akawa anawasalimia baadhi ya watu ambao wapo msibani. Akasalimia, alipofika kwenye sehemu ambayo amekaa SALLAM SK akampa mkono, SALLAM SK kauchomoa, yani kaukataa ule mkono. By the way, unaona hicho kipande cha video kidogo hapo, at least unapata picha ya kile ambacho kimeweza kutokea. Sasa hili limekuwa ni tukio ambalo kwa kweli kila mtu anajaribu kuzungumza kwa namna yake kulingana na hiki ambacho kinaonekana, kwa sababu unafahamu misiba ni sehemu ambayo hata wale watu ambao pengine wana tofauti huwa wanatumia kumaliza tofauti zao. Unajua kidogo kuna ile heshima ya kuupa msiba, na malizana na mambo yawe sawa. Baada ya hapo msiba ukiisha, kila mtu anaendelea na njia yake. Kama mna ugomvi wenu basi utaendelea baada ya huo msiba. Lakini kwa kitu ambacho wamekifanya Sallam, nimeona kila mtu unajua mtandaoni sasa hivi anaandika kadri anavyoweza. Tulikuwa tunaangalia ujumbe wa Binamu Bananga, huyo ni mwanasiasa kutoka kaskazini, kaandika vibaya sana. Of course hatuwezi kusema ninasoma hapa, though yeye mwenyewe ashaufuta kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini unaona ni the way ambavyo yeye mwenyewe alikuwa amekasirika kutokana na hiki ambacho anakiona. So imekuwa ni story kubwa sana. Labda wewe kwa mara ya kwanza unaiona, ulipata picha gani?
Kama ulivyozungumza kwamba unajua msiba wanasema ni kama ibada, ni ibada. Umeona, mara nyingi tunajifunza kupitia misiba na tumeshuhudia watu wengi. Kwa mfano mimi nishawahi kuona kuna watu waligombana kabisa, umeona ugomvi mkubwa yani, na watu wakasema pengine hawategemei kama watu hao watakuja watasameana siku moja, lakini ilitokea mmoja wapo akapata msiba wa mzazi wake, lakini msiba ule ilikuwa ndio sababu ya wao kupatana, umeona. Kwa hiyo msiba ni ibada, wengi tunajifunza kupitia misiba, umeona. So nadhani kwa mtu wa kawaida yote angetamani kuona Sallam akipokea mkono wa Harmonize kwa sababu ya tukio ambalo limetokea, kwa sababu msiba huu unawahusu wote. Harmonize alishafanya kazi na Babu Tale, amemlea sana katika mziki na naamini pia hata marehemu na Harmonize wanajuana, umeona. Kwa hiyo msiba huu pia unamuhusu. Lakini pia Mendes tunaelewa ni mtu wa karibu na Tale, umeona, ni shemeji yake ambaye amefariki. Kwa hiyo watu wengi na hata mimi ningependa kuona akipokea ule mkono. Lakini ndio hivyo tena, tunafahamu kwamba mambo hayako sawa, umeona, na Mendes ameshindwa kuzuia hisia zake. Ameamua kuonyesha wazi wazi kwamba mambo hayako sawa na hakuna maelewano kati yake na Harmonize, umeona. Kwa hiyo imekuwa ni issue ambayo imezua sana mijadala, umeona, kwa watu wengi, hasa ukizingatia msiba ni sehemu ambayo kama ninavyosema ya kujifunza. Yeah.
Hii imefanya nikumbuke tukio ambalo lilitokea siku ya msiba wa Masogange kati ya Alikiba na Diamond. Though ile haikuwa mbaya kwa sababu Ali hakutoa mkono, alitoa kitu kama ngumi, yani alinyosha hivi na wakapeana, ikawa hivyo tu, imekuwa sawa. Though watu walianza kuongea pale kwa nini ametoa ngumi na nini, lakini at least aliweza kurespond kwa mkono ambao alipewa. Na kwa Sallam kuweza kukataa mkono direct, alafu unajua labda pengine mngekuwa ni wawili mmekutana koridoni mnasalimiana sawa, mbele ya watu kama vile wanaona, ni kitu ambacho kwa kweli hakileti picha nzuri. Na ukizingatia SALLAM SK yule ni kama msiba wa kwake, yani yeye ni mlengo moja kwa moja, kwa sababu Babu Tale na Sallam wale ni colleague wake, ni mfanyakazi mwenzake, unaona. Kwa hiyo na yeye vile vile unamhusu kwa 100%. So kwa kile kinachoonekana, Sallam pale alikuwa ni mgeni wa Harmonize. Yani SALLAM SK kwenye msiba huu Yeye alikuwa ni mwenyeji wa Harmonize. Unaona, Harmonize kwa sababu sasa hivi yuko nje ya WCB, achilia mbali mahusiano ambayo alikuwa nayo kama familia, lakini ambaye tunasema alikuwa bado yuko close na Babu Tale ni Sallam SK, na bado wako hivyo, wanaishi kama familia, wafanyakazi na vitu vingine. Sasa unamkaribisha mgeni kwenye msiba wako kwa kumkatalia mkono. Yaani mgeni anakuja msibani kwako alafu unaukataa mkono wake tena mbele ya watu. Ni kitu ambacho kwa kweli sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kaona kama ni sawa, lakini mimi binafsi nimeona tu ile video. Unajua ilionekana video ya kwanza ambayo nilikukatalia hata wewe nikasema no, haiwezekani, haiwezi kuwa sawa, kwa sababu ile video ilikuwa imewekwa kama wameichukua kwa nyuma hivi, ilikuwa ni ngumu kuona vizuri mkono wa Sallam SK na Harmonize mwenyewe. Tukaja kuona video nyingine ya pili, ile sasa ndo mkono umekuja kuonekana direct. So nadhani sikutegemea kwanza. Unajua Sallam SK ni mtu ambaye mimi naamini ni mtu ambaye smart sana, smart kuliko hata hiki ambacho amekifanya. Alikuwa na uwezo wa kutumia busara nyingine zaidi ya hili ambalo limeonekana. Of course tunaelewa kuna zile hasira za kibinadamu, ukikumbuka yale ambayo alikuwa anaendelea mtandaoni, yes, na unakumbuka hata mwenyewe amefanya interview akasema kwamba Harmonize anasema hakukuwa na tatizo, tatizo lipo, aliweka wazi. Though Harmonize yeye alikuwa anajaribu kuilainisha hivi ionekane kama sio issue kubwa, lakini kwa Sallam anachojaribu kuonesha sasa hivi inaonekana kwamba kati yake na Harmonize kuna utofauti mkubwa sana ambao uliopo. Unakumbuka vile vile hata zilikuwepo hizo zinazungumzwa kipindi ambapo Sallam SK, I mean Harmonize hajaondoka WCB, walikuwa wanasema kwamba yeye na Sallam kama azivi hivi. Hata siku ya lile tukio lake ambalo alifanya kufuturisha pale Serena Hotel, unakumbuka Sallam SK hakutokea, viongozi wote wa WCB walikuwepo, watu wengine wote asilimia kubwa walikuwepo isipokuwa Sallam, na matukio mengine mengi mengi. So hii ilikuwa inaendelea inazungumzwa hivyo na watu wengi walikuwa wanaona, na baadaye sasa imekuja kuwa kama inaonyesha ukubwa fulani hivi kwa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaandikwa mtandaoni. Unakumbuka hata Harmonize kipindi kile amepost yule clip ya yule jamaa ambaye ni mfupi, akawa anasema huyu ni bosi wangu wa zamani Mlabata na nini. Watu wengi wakadhani pengine anamchana Sallam SK. So ikawa inaendelea kukuza na kufanya tuelewe kwamba hakuna usawa, kuna utofauti mkubwa ambao upo baina ya hawa watu wawili. Na kwa hiki ambacho kimetokea leo, obviously kinadhihirisha kwamba kuna kubwa sana ambalo lipo kati ya Sallam na Harmonize, ambalo sijui ni kitu gani ama ni ugomvi gani ambao wameshindwa kuhandle mpaka msibani, kwa sababu siwezi kusema Harmonize ni Sallam hapa ambaye ameukataa huu mkono, sio? So you can imagine kwamba ni vitu vingine ambavyo vinatokea na vinaharibu tukio lenyewe la msingi ambalo ni msiba. Na kwa kweli nilitegemea kwamba muda huu ni muda wa Sallam kumfariji Babu Tale, lakini sasa hivi ukiangalia kinachozungumzwa mtandaoni sio tena tu mazishi ya Shami, rest in peace. Sasa hivi watu wanazungumza hiki ambacho kimetokea kati ya Sallam SK na Harmonize.
Na kama tunavyosema kwamba tukio hili limezua sana mijadala huko mtandaoni, kuna shabiki mmoja anaitwa Naj_Kim, yeye ameandika msiba ni sehemu ya mapatanisho kwa ndugu na jamaa bila kupigia magoti. Umeona kwa nini ukatae? Umeona kwamba msiba ni sehemu ya mapatanisho iwe kwa ndugu au jamaa. Umeona, lakini kama unavyosema kwamba unajua mwisho wa siku sisi ni binadamu, inafika wakati mtu anashindwa kuzuia hisia za kibinadamu katika vitu kama hivi. Na kuna mwingine anaitwa Unique, yeye ameandika tofauti zao zionyeshe huko mtaani, sio kwenye matatizo. Watu huwa wanapatana kwenye matatizo. Umeona? Kwa hiyo huyo amesema kwamba kama kuna tofauti ambazo mnazo ni bora ukazionyesha mtaani, lakini sio kwenye matatizo. Na hasa ukizingatia ni msiba mkubwa unawahusu sana watu wenyewe wahusika. Salam, umeona, Babu Tale kama unavyosema ni watu wa karibu sana, lakini Harmonize japokuwa ametoka, lakini maisha yake makubwa ya kazi yake ameyafanyia pale Wasafi. Amekaa sana na Salam, amekaa sana na Tale, lakini pia naamini hata marehemu na Harmonize pia wanafahamiana vizuri kwa sababu ni maisha marefu ameishi pale WCB. Kwa hiyo pia msiba unamuhusu, ndio maana ameamua kwenda Morogoro, japokuwa jana hatukumuona pale nyumbani kwa Tale, ila nafikiri aliamua ni busara moja kwa moja kwenda kumzika huko Morogoro. Yeah.
Sawa, tukuachie mwana SNS, unachukuliaje hili tukio? Una kipi cha kuzungumza? Share hapo kwenye sehemu ya comments.
And then kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.